Zilipeanwa kule Nairobi na Mercy Abigail kwa mara yake ya kwanza kwa pia kwa TV akipewa award. Ilikuwa ni wakati huo. Kwa hivyo siku ya leo hata nasi tunaheshimika sana kuwa na mtu mmoja ambaye pia Mungu amemfurahisha. Mwaka ukianza, nitoe ushuhuda wa huyu dada. Walikuwa na changamoto nyingi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini hawa ni baadhi ya wale ambao hatuhitaji kuambiwa ushuhuda wao, lakini tunahitaji kuona kile Mungu ametenda. Hakika walipitia kipindi kigumu sana, watoto wao kila mara walikuwa wanaenda kulazwa hospitali, mambo yakawa, maisha yakawa yamewapiga, lakini leo atukuzwe ni kwa sababu baada ya ibada hii ndio yakubwa bibi na niguwe. Haleluya! Atanikopesha shilingi 100,000 kwa sababu hawa ni matajiri. Hii award haikujagi bure, imekuwa na kazawadi, lakini hii kazawadi amepokea kwa kuwa pia wewe uliwashikilia. Acha nione kwa ishara ya mikono kama ulishikilia Mercy kwa kutuma chochote kwa simu, inua mkono juu. Haleluya! Mjue ya kwamba ushindi huu si wa Mercy, ushindi huu pia ni wa kanisa letu. Hivyo ninataka nisome the certificate of achievement, the certificate of is proudly presented to Abigail Mercy for emerging winner in the prayer song of the year in recognition of expectational talent and dedication to the art of gospel ministry. The above mentioned has shown understanding, creativity, technical professional, and emotion deep, deep in their service. So the certificate is awarded to Mercy Abigail. Mama mchungaji, kuja mpeane hii. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na kwa sababu hii ilikuwa ni ya the song of the year, pia ningehitaji director wa praise akuje hapa sasa, ndio tuwachochee kabisa wanapoguza hii kitu wakipeana kwa Mercy Abigail. Na sasa wewe ndio utamkabidhi Mercy Abigail, mama nawe kidogo hapa, ni kwa sababu wamefanya kazi nzuri, tuwakabidhi, alafu pia watusalimie na watuambie. Amen. Haya, tutangulie, endeni muwape hapa. Ndinauga ũrĩe ũguo, ndauga ũmanengererie tondũ mbica nĩ ũroyo. Asanteni, Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Wacha tusikie kutoka kwao kwa dakika 2, ni kwa sababu ya huo ushindi. Na Jumapili gani ingine atapewa wimbo. Unajua haja present huo wimbo kwetu, si ni kweli? Jumapili ingine tutakupea nafasi ili ukaweze kutupa hiyo wimbo na ili hata nasi tupate kubarikiwa. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa hakika haikuwa rahisi, ilikuwa ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kufika mimi mahali hapa, mchungaji ashasema ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi niliyopitia tangu mwaka ulipoanza, lakini Mungu aliniambia hiyo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu ya mchungaji kusimama na sisi na maombi na ushirika wangu, ndio maana nimefika hapa siku ya leo. Asifiwe Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa hii award. Tulienda KICC na nikashinda na nikashukuru kwa kila jambo, na bado ninarudi mahali pale. Ninarudi hiyo wiki ambayo inaanza, tunaenda kukutana na Justina Syokau na wengineo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawaomba msichoke kunishika mkono, manake bado nawahitaji kule mbele kwa mambo mengi zaidi. Na mimi nikitoka najua waimbaji wenzangu wote washatoka. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kosa kuwashika mkono, na nyinyi mmenishika mkono, na tuko na sadaka ya shukurani. Wacha nimkaribishe baba mzee wa kwangu pia. Pia seme kitu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashukuru Mungu. Haikuwa rahisi. Tulipata zaidi ya kura 2,000 na competition ilikuwa stiff, na kwa sababu mwenye alitoka namba 2 pia tumshindie kama kura 10, na haingekuwa kura zako amsha tungepata hiyo ushindi, si ndio? So tunashukuru Mungu kwa sababu ya yote, na najua kwamba Mungu ana mpango mzuri. Mbarikiwe sana. Amen.
Asante, tunashukuru ni kwa ajili ya hii familia, ni kwa sababu Mungu amewatenda mema. Utukuzwe Baba wetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu ya familia hii. Wewe uliyewaita, hakika wewe ni mwaminifu, ni kwa sababu ulisema utaandamana pamoja nao. Wakati walipokuja katika mji wa Eldoret, wewe Mungu ulikuwa unajua kile walichokuwa wanapitia. Lakini leo Bwana ushukuriwe ni kwa sababu ya lile neno ulilonihakikishia kama mtumishi wako ya kwamba watu watafurahia katika ufalme. Hii ni baadhi ya matendo yako makuu ambayo Bwana umewatendea katika maisha yao. Na sasa ninataka kumwombea dada wetu Mercy Abigail kwa wakati huu, ni kwa sababu Bwana amesimama na kuweza kukutukuza katika uimbaji. Ninaomba kupitia leo na neema hii ambayo Bwana ameipokea, wewe Bwana utatia neema ya uimbaji, na zaidi ya yote Mfalme, iwe ni njia yako ya kumbarikia. Utukuzwe na uinuliwe, ni kwa sababu ya matendo yako mema. Sasa wakati wamepokea awadi hizi, wacha utukufu wote na sifa ukurudie. Na bariki jamii yake, na bariki kazi ya mikono yao, ikapate kufaulu na kunawiri, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Sadaka ambao wamekuja nayo na kuomba Bwana ikapokelewe kama manukato, na ili Jehova Mungu kajitukuze kwayo. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.